Kufuatia mlipuko wa kipindupindu kaunti ya Kirinyaga, Wizara ya Afya ya kaunti hiyo imeweka mikakati ikiwemo kutoa hamasisho kwa wakazi kuhusu umuhimu wa kujikinga. Waziri wa Afya kaunti hiyo George Karoki amesema kati ya visa 7 vilivyoripotiwa katika eneo bunge la Ndia, wawili wanaendelea kupokea matibabu.
This particular month, about 7 cases of cholera. Most importantly is to speak to our people and tell them that hygiene must be done well in terms of hand washing, in terms of cooking food well.
Huko Isiolo ni afueni kwa wafugaji baada ya serikali ya kaunti kuzindua mradi wa bima ya mifugo ili kuwasaidia hasa wakati wa kiangazi. Hata hivyo, wafugaji wametoa wito kwa serikali ya kaunti kutoa mafunzo zaidi kwani wengi hawana ufahamu kuhusu bima hiyo.
Kwa saa hii ni wachache kwa sababu wengine waelewi ni nini. Na tungependa kama county government pamoja na DRIC pamoja na hao partners wengine waingilie kati.
Wakati nyasi imedidimia, ambapo mifugo zimekosa nyasi kabisa, mkulima anapata kulipwa pesa ndio angalau aweze kununua nyasi sehemu zingine, mfugo yake isiangamie. Hii si bima ya kungojea mpaka mfugo akufe.
Hayo yakijiri, wakazi wa eneo bunge la Kamukunji hapa jijini Nairobi wanaiomba serikali kushughulikia swala la kupanda kwa gharama ya maisha. Wakizungumza walipokuwa wakipokea msaada wa ufadhili wa masomo kutoka kwa mbunge wao Yusuf Hassan, wakazi wamesisitiza haja ya gharama ya maisha kupunguzwa ili Wakenya waweze kujikimu.
Lazima serikali iangalie kwa makini jinsi inavyoweza kurekebisha hali ya maisha ya bidhaa, kwa sababu ni kweli kwamba uchumi wetu unapitia katika mkondo mbaya, bei za bidhaa zimekwenda juu.
Kwingineko, familia moja katika kijiji cha Kavoko, Kitui ya Kati, inaiomba serikali kuwasaidia kuzika mwili wa jamaa yao aliyefariki mwezi wa 7 mwaka jana. Mwili ambao umekuwa ukihifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya Kitui kufuatia mzozo wa umiliki wa ardhi. Mahakama ilizua mazishi ya Boniface Muthoka kufuatia mlalamishi mmoja kudai kuwa mmiliki wa ardhi ambayo kaburi lilichimbwa.
Sisi tulitii koti, tukaenda kwa koti. Tulisomewa mashtaka, ikasemekana tunataka kuzika Boniface Muthoka Kimweli ambapo ndiye baba yetu.
Mtaa wa Tabsview, kaunti ya Kericho. Shughuli ya kumwokoa mmoja wa wajenzi inaendelea baada ya wajenzi wawili kufariki na mwingine kujeruhiwa wakati shimo la maji taka walilokuwa wakichimba likiporomoka jana. Majeruhi amelazwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti hiyo.
Ukiwa uko sehemu ambayo una suspect ya kwamba inaweza kuwa na maporomoko, ujipange na usiwe kwa njia ambayo maporomoko inaweza kufanyika.
Sakina Rashid, Runinga ya K24.